Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna haja ya kulia. Hakuna haja ya kulia. Unalia nini wakati madawa yapo? Unahangaika kitu gani? Mipangilio yako si kwenye maisha imekuwa haiendi. Kuna mtu anafanya kazi miaka na miaka lakini kiwanja chenyewe hana. Kuna mtu mwingine ana biashara na mtaji mkubwa lakini anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtaji wa milioni 40 alafu yeye anauza shilingi 10,000. Sasa huo si uchawi jamani? Huo ni uchawi dhahiri. Yaani hapo hata hakuna kupepesa macho kwamba hapo jua umepigwa. Yaani wewe utake usitake jua umepigwa. Kuna mtu alikuwa na duka tuseme, alikuwa na biashara yake. Alikuwa anauza vizuri, wateja walikuwa wanamiminika. Lakini sasa hivi hata wateja wenyewe hawapo. Wateja mpaka wabembeleze. Mwingine anakuja anaulizia tu, bwana shilingi ngapi, alafu anaondoka. Bwana mimi nitakuja kununua tena, alafu kuja kwenyewe haji tena. Yaani hapo ujue ndo kakimbia. Unaanzisha biashara, hujafungua eneo lako la biashara, unategemea nini? Unafungua biashara, hujaweka zindiko kwenye biashara yako, unategemea nini? Wewe lazima utapigwa, Yaani kupigwa wewe ni lazima. Sasa mimi nakuletea hii dawa. Hii dawa naiandaa hapa, mnaona kama nakohoa kwa sababu dawa yenyewe ni kali. Hii ni dawa ya kimataifa. Hii ni dawa babu kubwa. Yaani tumieni dawa zingine zote hizo mnazopewa na watu. Lakini hapa ndo mwisho. Yaani hii dawa ukichoma, hata kama kuna kichawi chawi gani, si uchawi gani ulizikwa, huu uchawi lazima utoke. Hata kama si kuna jini wa namna gani amekaa katika eneo lako la biashara, huyo jini lazima akimbie. Ni dawa ambayo inakimbiza uchawi vibaya mno. Uchawi wote. Hii dawa unaweza kutumia kusafisha eneo lako la biashara, unaweza kutumia kusafisha mwili wako, unaweza kutumia hii dawa pia kusafisha katika mji wako. Sasa hii ni dawa ya maana. Tumia alafu uone, sijui mimi sifanikiwi, sijui nini. Ufanikiwi kwa sababu mwili wako unagiza. Na ndio maana kila kilicho mbele yako lazima kiingie tu vizuizi. Kila kilicho mbele yako. Unaongea na mtu unapatana naye kwenye biashara, tena biashara yenyewe ya maana. Inawezekana wewe unatakiwa upate mamilioni ya mapesa kupitia hiyo biashara. Lakini mnafikia hatua kwenye makubaliano, mwisho wa siku kufikia ile hatua ya mwisho, mtu anagaili. Au mwingine anakupigia simu, bwana nakutumia pesa sasa hivi. Alafu mwisho wa siku anakuambia bwana, yaliingia matatizo kwa ile pesa nikaituma nyumbani, sijui na nini, mambo mengi. Kumbe mtu alikuwa anataka kutumia pesa tu, lakini mwisho wa siku tu akagaili, huyu naye nimtumie vipi? Unashindwa kupewa vitu vya maana, unashindwa kupewa mitaji na watu wenye pesa zao, kwa sababu we mwenyewe mwili wako una mazohari. Sasa kama mwili wako una mazohari, tumia vitu kama hivi, toa zohari, toa giza, rudisha bahati yako. Kuna watu walikuwa na bahati, yaani mtu alikuwa anapendwa, alikuwa anapewa pesa. Akisema bwana nipe pesa, anapewa pesa. Sijui nipe mtaji, anapewa mtaji. Lakini sasa hivi wote wale walikuwa wanategemea wamemkimbia. Watu wamekukimbia kwa sababu ya mazohari yako. Maneno yamekuwa mengi, thamani yako imeshuka. Watu wamekushusha thamani, giza, madeni juu ya madeni, kwa sababu umepigwa mazohari. Hayo mazohari ndio yanakufanya uingie kwenye madeni, kwa sababu riziki yako inakuwa inakupitiliza. Kuna uchawi mwingi siku hizi, mtu anachukua nyota yako. Yaani unajikuta pesa zako unazozipata zote zinapitiliza kwa watu kwa sababu ya mazohari uliofanyiwa, uchawi uliofanyiwa. Sasa tumia dawa kama hizi, tumia dawa kama hizi. Hizi ndo dawa za maana. Tumia hii dawa. Hii dawa ukitumia wewe mwenyewe utanipa majibu. Hapa dawa naendelea kuikamilisha. Kwa wewe ambao unataka vitu kama hivi, andaa pesa. Mimi nikupe mzigo wa maana. Sio tumie dawa zako za siku mbili tatu alafu hakuna chochote. Mimi nakupa kitu cha maana. Hii dawa inaandaliwa. Inaandaliwa ikamilike. Ikishakamilika hapa, mtu anakwenda kutumia kitu kinakuwa cha maana. Chukua kitu cha maana hiki alafu ufanikiwe, uone wewe mwenyewe kesho na kesho kutwa uje kuniambia bwana Maalim Jailani ulinipa kitu kikubwa na nimefanikiwa. Na watu nawapa madawa wanafanikiwa. Usinunue dawa, dawa tunaziandaa sisi. Tunakupa kitu tunakichanganya. Dawa ina viingia vyake. Ukiingiza viingia hivyo basi dawa inakuwa na nguvu. Lakini madawa mengi ya kununua nunua haya yanakuwa hayana viingia, hayajakamilika. Na ndio maana unatumia dawa huoni nguvu yake. Sasa mimi nakupa kitu cha maana. Chukua hii dawa, mimi naita ufunguo. Fungua kila kitu. Kila jambo lako lolote ambalo limefunga litafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Chukua kitu cha maana, unahitaji dawa, nenda kwenye bio yangu hapo kuna namba za simu. Kuna watu wanauliza namba zako za simu ziko wapi? Nenda kwenye bio hapo juu.
Utakutana na namba za simu. Nipigie au nitafute WhatsApp, nitakupa vitu vikubwa kama hivi. Chukua kitu cha maana hicho.